Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa umefungwa kisihiri, ikiwa umefungwa kiuchawi, ikiwa umefungwa riziki zako zisifunguke, ikiwa umefungwa mdomo usiweze kuzungumza, basi leo nitakuelekeza dua hii insha Allah. Nenda kaifanye, jifanyie wewe au mfanyie mwenzako, kwa sababu ukimsaidia mwenzako Mwenyezi Mungu naye atakulipa inshallah. Ikiwa umefungwa kisihiri, mambo yako hayendi, biashara zako haziendi, mambo mengi katika maisha yako hayendi, basi chukua maji. Ukishachukua maji katika chombo, ima ni bakuli au ni jagi au ni beseni au ndoo. Ukishachukua kile chombo, yale maji yaliyoko katika kile chombo yasomee dua hii. Kwa uwezo wa Allah, kama umefungwa basi utafunguka. Dua ya kwanza utasoma hivi: Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Hii utaisoma mara tatu. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Dua hii utasoma mara tatu kwenye yale maji. Ukimaliza kusoma dua hiyo mara tatu, ndugu yangu Muislamu, utasoma dua ya pili hii: a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Na hii pia utaisoma mara. Ukishasomea maji dua hizi mara tatu tatu, basi yale maji utakunywa na mengine utakuwa unakogea kwa muda wa siku 7 kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama umefungwa katika mwili wako, kama una sihiri katika mwili wako, kama una matatizo, kama una mambo ambayo hayaendi katika biashara yako, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utafunguka ndani ya siku 7 tu. Ukisoma dua hizi Mwenyezi Mungu atakufungua insha Allah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na akujalie kila la kheri. Usisome dua hizi ili mambo yako yapende kwenda vizuri. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.